Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Katika mafunzo haya. Tunapozungumza haki, kwanza kama walivyosema viongozi wa dini, haki hutoka kwa Mungu na Mungu mwenyewe ni haki. Kwa hiyo viongozi wa dini ndio chimbuko na msingi wa haki tulizonazo. Vitabu vyetu vyote vya Biblia, Qur'ani na zingine zote zinazungumza kwamba mpeni mtu haki yake, na yoyote ule ambaye anasimama na kutetea haki atapata thawabu kwa Mungu. Na ndio maana Mungu anasema yoyote ule ambaye anaona haki ya mtu inapotea akanyamaza, anakuwa amefanya kosa. Duniani kote, historia ya dunia inaonekana kabisa kwamba vuguvugu lolote la kulinda, la kuleta mabadiliko, kutetea haki, makundi, haki za kijamii, haki za kisiasa duniani kote. Angalia Marekani, akina Martin Luther King, angalia South Africa Kusini, akina Desmond Tutu, angalia maeneo ya India kule, akina Mahatma na akina Indira Gandhi, akina Dalai Lama na wengine wote. Viongozi wa dini wamekuwa ni msingi mzuri sana kwenye masuala ya kulinda na kutetea maslahi ya wananchi duniani kote. Angalia juzi Kongo pale wakati wa uchaguzi, waliosimama na kuhakikisha kwamba watu wanapata haki yao ya kuchagua viongozi wanaowapenda, wanaowataka ni viongozi wa dini. Kwa hiyo dini na masuala ya haki za binadamu ni sawa na pande mbili za shilingi, haviwezi kuachana. Ni vitu ambavyo vinakwenda pamoja na vitu ambavyo vikikaa vizuri na kuelewana vizuri, tunaamini kabisa tutakuwa na jamii ambayo inaweza kuheshimu na kulinda haki za binadamu. Ndio maana sasa leo tumekuja kuwakumbusha kwamba wao ni walinzi namba moja wa haki za binadamu, kwa sababu ndio wanaohubiri masuala ya upendo, amani katika familia zetu. Na ulinzi wa haki za binadamu unaanzia kwenye familia. Ulinzi wa haki za binadamu unaanzia kwa mtu mmoja mmoja, unakuja kwenye familia, unakuja kwenye kaya, unakuja kwenye taifa, unakuja duniani kote. Kwa hiyo wao wana sehemu kubwa na wanasikilizwa, wananchi wanaoelewa. Wakisema wananchi acheni uwizi, wananchi wapendane, wanakuwa wanapendana. Wakisema viongozi, wananchi lindeni na kuheshimu haki za binadamu, wanaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi tunaona kama kwamba hawa ni watu ambao tukiendelea kuwa nao vizuri, wakaendelea kuelimishwa kuhusu haki za binadamu, wakakumbushwa kwamba kwenye Biblia au kwenye Qurani na misahafu mingine, haki za binadamu zimesemwa sana na wao wamekuwa wamefanya kazi yao. Kwa hiyo malengo makubwa ni kwamba waweze kuona namna gani wanaweza kuwa sehemu ya jamii, hasa hasa kwenye maeneo ya haki za binadamu, kwa sababu wamekuwa wakifanya hivyo duniani kote, hata hapa Tanzania. Huduma kwa mfano za jamii, maji, elimu, afya, wanaotoa ni viongozi wa dini. Toka tunapata uhuru hapa, elimu zetu, maji, afya, yote unayoona wametoa elimu. Hizo zote ni haki za binadamu. Haki za binadamu sio tu kulinda haki za kisiasa kama wanavyodhani. Haki za binadamu ni pamoja na kutoa huduma za kijamii. Haki za binadamu ni pamoja na kulinda mtoto na mwanamke, kulinda haki za makundi ya kijamii madogo madogo, walemavu. Zote hizo ni haki za binadamu. Lakini yote haya tumeona viongozi wetu wa dini, taasisi zetu za dini zimekuwa mstari wa mbele. Kwa hiyo lazima tuwe tunakumbushana majukumu yao na kuwakumbusha kwamba wasikae kimya, waendelee kutetea wananchi, waendelee kusemea wananchi, waendelee kuelimisha wananchi, waendelee kuhakikisha kwamba makundi yote ya kijamii, wawe wananchi wadogo mmoja mmoja, makundi ya kijamii, viongozi wa siasa, viongozi wa dini na makundi yote wawe wanatambua na kulinda haki za binadamu.
Pengine kwa swala la haki kwa Tanzania sasa hivi unalionaje nyinyi kama
Haki za binadamu zinakwenda vizuri. Tuseme tu kwamba tulipo sasa hivi tumeanza kuna ndio maana unaona hata watu wanakaa wanazungumza wanasema. Hiyo ni sehemu mojawapo ya kuona kwamba haki zimerudi. Leo mmemsikiliza askofu mwenyewe alivyokuwa anazungumza kwamba kuna kipindi ilikuwa kusema neno haki unaonekana kama vile unafanya kosa la jinai. Wengi tulipata shida, mtakumbuka, watu walikuwa wanatetea haki za binadamu mpaka akaunti zingine zilifungwa za kwetu, ilikuwa kila mikutano inaingiliwa, lakini tunashukuru kwamba toka tumepata rais wetu Mama Samia na tunapokwenda kuzungumza miaka 60 ya uhuru sasa hivi tumeona kabisa kwamba Watanzania sasa ile haki yao inarudi, watu wanasema, watu wanazungumza, watu wanashauri, watu wanakosoa. Ndio nchi hiyo inayotakiwa iende, na tuombe sasa kwamba tulisimamie hilo, tulilinde hilo mpaka tutakapohakikisha kwamba baadaye Mungu akipenda tunakuja kuwa na katiba ambayo itahakikisha hayo yote yanafanyika kwa ukubwa na kwa uhakika zaidi kwa miaka mbele inayokuja, ili isitokee tena hapo katikati tunapata mtu ambaye au viongozi baadhi wanaweza kujitokeza hapo mbele, huwezi jua, wanaweza pia wakaturudisha kule ambako pengine tunahisi tumeshatoka.
Pengine nini rai yako kwa Tanzania hasa kwenye kupata haki zao?
Wa kwanza Watanzania wajifunze, wasome, wafuatilie, wasome katiba, ndio msingi wa haki, wapende kulinda haki za binadamu, wao kwa wao, wao watendaji na walinzi wa haki za binadamu kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya jamii, lakini pia wahakikishe kwamba inapotokea mtu anafanya ukiukwaji wa haki za binadamu, wajitahidi kuenda kwenye vyombo vinavyotoa haki za binadamu, kama ni polisi, taasisi za haki za binadamu, popote pale wakaripoti, akihakikisha kwamba haki ile inalindwa. Haki huwa inalindwa, na inalindwa na kila mtu. Sio kwamba ni jukumu la mtu mmoja mmoja, ni jukumu lako wewe mwandishi, ni jukumu langu, ni jukumu la kiongozi wa jamii, ni jukumu la mwandishi, ni jukumu la kila mtu katika jamii kwamba haki za binadamu zilindwe na kuheshimiwa.